Mtazamaji wa Maks Media, kama kawaida, siku leo ni siku ya kihistoria ambapo Simba Sport Club wanafungua rasmi michuano mpya katika bara la Afrika, Africa Football League, au sio bwana? Sasa tupo na mchambuzi hapa, nataka atuchambulie siku ya leo anaiona vipi, kuna heshima gani Tanzania tumeweza kuipata. Mambo vipi?
Namshukuru Mungu, mambo yanaenda vizuri.
Okay, sawa. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Yusufu David.
Okay.
Yeah.
Siku ya leo ni siku ambayo Watanzania wanafurahi sana kuona kwamba michuano mikubwa barani Afrika kwa mara ya kwanza ikifunguliwa Tanzania. Wewe kama wewe unaizungumziaje?
Ya kwanza ni nafasi ambayo taifa kama taifa tunatakiwa kujipongeza kwa sababu haya ndo maendeleo ya mpira sasa, kwa sababu tunatoka chini na tunakwenda sasa tunafika kwenye zile level ambazo matamanio ya wengi ilikuwa ni kwenda huko. Tumepata nafasi ya kuwa mwenyeji wa michuano ya African Football League, lakini vivyo hivyo 2027 tumeomba kuwa wenyeji wa mashindano ya timu za taifa kwa maana ya kuwa wenyeji. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunajipongeza, lakini namna ambavyo uongozi wa Wallace Karia president unafanya kazi kubwa kuhakikisha namna gani ambavyo soka letu linaweza kuendelea na kuwa miongoni mwa taifa ambalo litakuwa linapigiwa mifano. Ukiacha kuwa wazinduzi wa michuano ya African Football League, lakini bado pia tumepewa nafasi ya mechi ya pili kucheza kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo kiujumla ni taifa linafaidika kwa sababu idadi ya watu ambao watakuwa hapa wanakuja kunufaisha baadhi ya wafanyabiashara, lakini hata ambapo sehemu za kwenda kulala tayari ni taifa kama taifa tunapata faida. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunatakiwa kujipongeza, lakini uongozi zaidi ndio tunatakiwa kupongeza kwa kazi kubwa ambayo unaifanya, kwa sababu bila TFF huenda wasingekuwa tayari, tusingepewa hii nafasi. Kwa hiyo tupongeze president wa TFF kwa maana ya Wallace Karia pamoja na uongozi wake, namna kazi ambayo wanaifanya ni jambo ambalo tunatakiwa kumpongeza.
Okay, sawa. Siku leo tumefika hapa, mashabiki ni wengi sana, wamejitokeza kwa wingi sana. Wewe unaionaje hii klabu ya Simba Sport Club? Ni kwamba imekuwa ni klabu bora kabisa kama ambavyo watu wengi wanasema kwamba sa Afrika.
Ama kwa hakika huwezi kuiacha Simba ukitaja miongoni mwa vilabu bora barani Afrika kwa kuwa na mwendelezo mzuri wa kwenye michuano ya kimataifa. Mara kadhaa takriban misimu 6 wanafika kwenye hatua ya robo finali. Haiji kwa bahati mbaya kama una maandalizi na uongozi bora, lakini haiji bahati mbaya kama ujitoe kufanya kile ambacho unakiota. Tukikumbuka moja kati ya msemo wa Mohamed Dewji, kwa maana mwekezaji wa Simba, alisema ndoto yake yeye ni kuona Simba inachukua kombe la klabu bingwa barani Afrika. Na haiji sasa yani haiji kama una maandalizi. Tunaona nafasi ambayo ameanza kuipiga Simba hadi leo anapata nafasi ya kuwa mwenyeji wa haya mashindano. Wakati ule Simba anapigwa magoli 5 na Al Ahly SC Vita. Ule wakati ndio ulikuwa wa Simba kujifunza. Kwa hiyo wamejifunza vya kutosha na sasa ni moja kati ya vilabu bora ambavyo vinapigiwa mfano. Tukiangalia mechi ya leo, namna ambavyo naitazama ni mechi ngumu kwa timu zote mbili, kwa namna ambavyo historia imekuwa ikibaki. Wamekutana mara 4 hivi karibuni na kila mmoja ameshinda michezo miwili nyumbani kwake. Kwa hiyo mechi ya leo inaweza kwenda kutoa taswira ya nani ambaye atakuwa anaendeleza ubabe dhidi ya mwenzake. Nikiangalia maandalizi ambayo National Al Ahly wameyafanya kutoka walikotoka na kuja hapo, unaona ni namna gani ambavyo wamejiandaa kuja kufanya vizuri. Lakini Simba kama Simba nadhani ni jambo ambalo kwao kwa sasa watakuwa wanaliota kuweza kuwa miongoni mwa timu ambazo zitafanya vizuri kwenye mashindano haya. Wana wachezaji ambao wanaweza kukupa hicho kitu. Tumeona mara kadhaa wakifanya hivyo, kwa maana linapokuja swala la michuano ya kimataifa wanabadilika. Lakini pia ukiangalia hata msimu ambao umepita walikuwa na Robertinho kwenye michuano ya kimataifa, anatoka kwa mikwaju ya penalty dhidi ya Wydad Casablanca, miongoni mwa vilabu bora barani Afrika. Kwa hiyo nikiangalia mechi ya leo itakuwa ni ngumu, lakini zaidi unamuona Simba akienda kunufaika na advantage ya kuwa mwenyeji wa haya mashindano, lakini Hata maandalizi ambayo wameyafanya Simba, huwezi kuyafanya haya maandalizi kama unakwenda kucheza na Dodoma Jiji. Maandalizi makubwa ambayo wameyafanya, hata vikao ambavyo wanakaa kuiapproach mechi si kama ambavyo utakaa kwenda kukutana na mpinzani ambaye unahisi ni mpinzani ambaye unamweza. Kwa hiyo maandalizi ambayo yamefanyika yanaonyesha ni namna gani ambavyo hii michuano ni mikubwa na imepewa heshima kubwa. Kuna marais karibia watatu ile uwanja wa Benjamin Mkapa tuna rais president kwa maana ya mwenyeji Wallace Karia, lakini yuko rais wa CAF na wa shirikisho la FIFA duniani. Kwa hiyo ni jambo ambalo Simba wanataka kujipongeza, lakini wanafanyaje sasa kuyageuza hii advantage ya kuwa nyumbani kuleta matokeo chanya kwa upande wao? Ni jambo ambalo tunamwachia Robertinho na wachezaji wake kuweza kuhakikisha namna gani ambavyo maandalizi ambayo wameyafanya toka ambapo walianza kufanya maandalizi ya kuiapproach hii mechi yanakwenda kuleta faida gani.
Ujio wa Al Ahly Tanzania, watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza inakuwaje kwaje Al Ahly wamekuja na mapipa. Ni moja story ambayo hadi sasa hivi imetrend sana. Ni kwa maana kwamba Al Ahly wanamuogopa Simba Sport Club kwa sababu amecheza mara nyingi sana kwenye klabu bingwa barani Afrika katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa na kufungwa. Ujio wao unaonyesha kwamba wamejipanga au wamekuja kulipiza kisasi.
Kwanza wanaingia na tahadhari kutokana na umuhimu wa mashindano, namna ambavyo wanayahitaji ni tofauti na misimu ya nyuma ambapo walikuwa wanakuja. Wamekuja wamecheza na Simba wakawapoteza kwenye mechi mbili, lakini maandalizi ambayo wanakuja nayo inaonyesha namna gani ambavyo wanatahadhari na wanajua ni aina ya klabu ambayo wanakwenda kukutana naye ni timu ya aina gani, kwa maana imekuwa ikifanya hivyo mara kadhaa kuwafunga. Kwa hiyo tahadhari ambayo wameingia nayo kwanza ni kuwaheshimu Simba. Unaona hawataki kuingiliwa kwenye masuala labda ya kiuongozi. Mara kadhaa Simba wamekuwa wakiwapokea, lakini namna ambavyo wamekuja msimu huu kwanza wanaonyesha namna gani ambavyo haya mashindano wanahitaji. Kwa hiyo si ajabu kwa sababu si mara ya kwanza kutokea, iliwahi kutokea miongoni mwa klabu kwenye mmoja kati ya timu ya taifa ilifanya hivyo. Imenitoa kidogo, lakini ilifanya hivyo mara kadhaa. Kwa hiyo mimi naamini ni jambo ambalo kwangu mimi sikulichukulia kwa ukubwa huo, kutokana na kama kufungwa utajiandaa dhidi ya mpinzani wako na ukaandaa approach zako kwenda kukabiliana naye. Ikiwa yale maandalizi yako yamekidhi vigezo vya yeye kwenda kumfunga, hata ufungwa tu. Kwa hiyo ninasema ni jambo la muda, kwa sababu naamini uwezo wa wachezaji wa Simba, nikiangalia mfumo ambao Robertinho amekuwa akienda nao, lakini ile kama utaongezea nguvu kwenye eneo la kati, kwa sababu kwenye mechi kadhaa Simba hadi toka ligi ianze inaonyesha ni moja kati ya klabu ambayo kwenye kila mechi na wastani wa kuruhusu goli moja. Kwa hiyo kwenye mechi ya leo kama unaingia na viungo watatu ambao ni wakabaji, una MC Fabrice Ngoma, lakini una Mzamiru pamoja na Sadio Kanouté. Sadio Kanouté pamoja na Mzamiru utawachia jukumu la kuilinda back four, kwa maana pale ambapo timu inakuwa imetoka kwenda kushambulia unawachia hiyo kazi ya kuilinda back four, kwa maana tayari nyuma unakuwa umebaki na watu wanne ambao ni Che Malone pamoja na Enoch Inonga Baka pamoja na Mzamiru na Sadio Kanouté. Kwa sababu mara kadhaa mabeki wa pembeni wa Simba wamekuwa na tabia ya kufanya hivyo, kwenda kupanda kwenda kuongeza mashambulizi. Kwa hiyo ikiwa naenda na huo mfumo mbele kwa Lemi Saido anatokea benchi. Namtaka Moses Phiri kwa sababu ni mchezaji ambaye anaweza kunipa kitu cha tofauti, ni mchezaji ambaye anapiga miguu yote, kwa hiyo ni faida ambayo anakwenda kuipata, lakini ule uwezo wa kusimama kwenye eneo la mwisho na kutokea pembeni ni vitu ambavyo kwa Saido siwezi kuvipata.
Okay, sawa. Ukivaa viatu vya Robertinho, kikosi chako siku ya leo ambacho unahitaji kipate ushindi, namba moja namweka nani na
Namba moja Hussein Habel, kwa sababu una Ayubu ambaye bado ana confidence, kwa maana ambapo nafasi hajaonyesha kiwango kizuri, lakini Aishi Manula ametoka majeraha, hivyo huwezi kumpa mechi hii ambayo ina pressure kwenye nje ya uwanja na pamoja na ndani ya uwanja. Kwa hiyo namtaka Hussein Habel, lakini namba 2 Shomari Kapombe, 3 Mohamed Hussein. Kwenye walinzi wa kati nitaenda na Che Malone pamoja na Enoch Inonga Baka. Kwenye eneo la kati MC Fabrice Ngoma, Sadio Kanouté pamoja na Mzamiru. Lakini Namba 7 namtaka Moses Phiri, namba 10 pamoja na namba 9 Jean Baleke na Chama Clatous.
Okay, sawa. Kwa maandalizi ambayo wameyafanya Simba, unategemea ushindi wa goli ngapi? Angalau unajua kabisa ili watu weke kwenye wastani mzuri, kwa sababu ni siku ya ufunguzi.
Kwa mechi za hivi karibuni namna ambavyo natazama Simba ni moja kati ya timu ambayo ina ushambuliaji mzuri, kwa maana kukupa goli 2 na kuendelea si jambo ambalo unaweza kulistaajabu. Lakini kwenye mechi ya leo kwa upande wangu naiona mechi ina magoli 2 kwa upande wa Simba, lakini namna ambavyo Simba sasa watabadilisha maono na kuwa positive ni jambo ambalo inataka muda, lakini namna ambavyo watailinda back four yao, kwa maana kulinda goli lao pia ni jambo lingine, kwa sababu mara kadhaa wamefanya hivyo, wana ile tabia ya kuruhusu magoli, wanajisahau. Kwa hiyo kama leo wataingia na mkakati wa kwenda kushambulia pamoja na mkakati wa kujilinda, naamini unaweza kwenda kuleta matokeo mazuri.
Okay, sawa mpenzi mtazamaji, tulikuwa bana na Yusufu, ni mmoja wa wachambuzi wazuri ambao wamekuchambulia first 11 ya kikosi cha leo siku ya leo dhidi ya Al Ahly. Ni siku nzuri kabisa na ni siku ambayo mashabiki wa Simba Sport Club wapo hapa kwa Mkapa, Benjamin William Mkapa, ambapo ni uzinduzi maalum, au sio bwana? Ni uzinduzi ambao Simba Sport Club wamepewa. Ni uwanja kama ambavyo unaona yamejaa mabango ambayo yanaonyesha kwamba ligi siku ya leo inafunguliwa kwa michuano mikubwa. Klabu zipo 8 tu, au sio bwana? Kama wewe ni shabiki wa Simba unaweza kushuka na comment yako hapo chini, lakini pia kama ni shabiki wa Yanga usisahau